Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Heri ya Eid al-Fitri. Hii leo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Mheshimiwa Isaac Copriano amekabidhi sadaka yake ya Eid kwa waumini wa dini ya Kiislamu na kuungana nao kusherehekea Eid katika wilaya ya Monduli. Amekabidhi sadaka hiyo ikiwa ni utaratibu wake wa mara kwa mara kwa kila mwaka, na hii leo amekabidhi zaidi ya lita 200 za mafuta ya kupikia pamoja na mchele kilo 400 kwa msikiti mkuu wa wilaya pamoja na msikiti wa Zawiyani hapa hapa wilaya ya Monduli.
Kwa hiyo ninaomba sana mtambue kwamba mimi ni mwenzenu, mimi ni mtoto wenu, mimi ni kijana wenu, na mmenikuza mpaka heshima leo naipata kwenye wilaya hii imetokana na kata ya Monduli mjini. Na ndio maana nikasema kwa sababu ni desturi yangu nitafanya. Wengine wakawa bora kana nipigia, mbona safari sikuolewi? Nikamwambia tulia. Akanipigia shehe nani, alinipigia imamu nadhani, shehe wa kata. Nikamwambia tulia kwa sababu najua nakifanya. Kwa hiyo ninaombeni kwa unyenyekevu kabisa niwasilishe mbele yenu sadaka yangu ambayo kila mwaka najitahidi kutoa. Ni kidogo lakini naomba mnipokee. Na mwaka huu nilibadilisha mfumo kidogo. Tulikuwa tunafuturu msikitini, hatuji na watoto. Lakini nikatamani safari hii, yaani mkale Idi pale nyumbani na watoto, hizo baraka zote zikinigeukia basi Mungu anaweza akafungua njia zingine nikafanya kikubwa kipindi kingine zaidi ya hichi nilichokifanya sasa. Kwa hiyo niwashukuru sana, na sasa Shehe wa wilaya niko tayari kukabidhi sadaka hii ili basi iweze kuwafikia waumini. Lakini mfungo wote huu mmeona imekuwa ni ya neema, tunapata mvua na tuendelee kumuomba Mungu mvua iendelee kunyesha, tupande mahindi, tupande maharagi, mifugo ipate majani. Kwa hiyo nafikiri kwa kweli Mwalimu Seni, mfungo huu umekuwa ni njema na kwa kweli kumekuwa na mvua ya kutosha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, Shehe mkuu pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu wamemshukuru mwenyekiti kwa sadaka hiyo kwa ajili ya sikukuu hii ya Eid.
Kwa jambo ambalo amelifanya, jambo jema, jambo la kuigwa. Na niseme tu kwamba si kwamba ameanza leo, kwa sababu siku zote wanasema wema hauozi, albirru la yabla wadhambu la yantha wadayanu la yamutu i'malu ma shita. Kwa hiyo wema hauozi. Anachokifanya hiki kuhakikisha kwamba anatoa kile ambacho alichobarikiwa na Mungu, na Mungu anatuambia tutoe kile ambacho tulicho miongoni, si vyote, miongoni mwa vile ambavyo tulivyobarikiwa na Mungu. Kutoa ni moyo. Hakika sisi binafsi ni kushukuru kabisa kwa niaba ya wilaya nzima ya Monduli, achilia msikiti mkuu wa wilaya, nasema kwa wilaya nzima ya Monduli, kwa sababu wewe nimekufuatilia kwa ukaribu zaidi toka nikiwa shekhe wa kata hii ya Monduli na hatimaye nimekuwa shekhe wa wilaya. Nimekufuatilia kwa ukaribu tukiwa na wazee wetu almarhum Sheikh Mwishe mwenye mgeni Salum Simba, Mungu amrehemu, alikuwa shehe wa wilaya, lakini baba yetu Sheikh Saleh Ibn Ramadhan, kama ulivyothibitisha wewe mwenyewe kwamba alikuwa miongoni mwa chachu ya kuweza kukusii, sababu mtu mwema huwa anaangaliwa, mtu ambaye ana vision anaangaliwa na watu mbalimbali wanakuja wanakusemea. Si kwamba mtu anajipeleka tu, hapana, wewe sio mtu wa kujipeleka, bali watu wanakaa chini wenye hekima, wenye busara, basi wanasema wewe unafaa kwenye hili, na ndio uliokuwa umelipata hilo kupitia kwa wazee wetu kina Sheikh Swale, Sheikh Mwishe na wengine. Tumswale Bwana Mtume. Kwa hiyo niseme nimekufuatilia kwa ukaribu ndani ya wilaya nzima ya Monduli ukiwa mtoa mbu, kwa sababu kiwilaya sisi tuna kata 9 ikiwepo hii ya kibaraza. Tuna kata 9 za kibaraza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wilaya ya Monduli tunazo kata 9. Lakini katika kata 9 hizi zote nimekufuatilia kila pahala unaweka mkono wako, unawajali wanyonge, mayatima, vikongwe, wasiokuwa na uwezo, unawajali, unaguswa katika lile ambalo Mungu amekubarikia. Kwa hiyo tuseme kwa hakika, kwa dhati, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika watu wenye kujitolea kufanya mambo mazuri katika jamii, achilia mbali uongozi wako katika jamii, anasema man atakum ma'rufa fakafiun, anayekufanyieni wema wa aina yote ile mna haki ya kuweza kumlipa. Fa in lam tajidu, mtakapokosa cha kumlipa, fad'u la, muombeeni Mungu. Tumswalie Bwana Mtume. Sisi hatuna cha kumlipa, Cha msingi kutokana na wema wake anayofanya, basi sisi tutamwombea Mungu, Mungu ambariki katika familia yake. Amen. Mungu ambariki katika shughuli zake. Amen. Bali ambariki katika uongozi wake wa kutuongoza sisi wananchi wake.
Hii ni upendo ameuonyesha katika misikiti yetu, hususan msikiti wetu wa Zawiyani. Ametoa sadaka hii wakina mama waende wakapike wafurahie pamoja na watoto. Hatuna lingine la kumlipa ila tunamuombea Mwenyezi Mungu amfungulie milango yake ya shughuli zake anazozifanya, akazifanye kwa yakini na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Tuko wengi, lakini aliguswa kwamba kuna wamama ambao hakika uwezo wao ni mdogo, hawataweza kufanikiwa kwa hili ambalo linahitajika kwa siku hii ya leo. Basi sisi kwa ujumla wetu wa mama wa Kiislamu tunamuombea dua njema, Mungu amjalie.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kupokea sadaka kutoka kwa mheshimiwa wetu diwani, ambayo ni ada yake kila mwaka kuwafuturisha Waislamu, kuwapa sadaka Waislamu. Mwaka huu ameona kwamba awape mchele, mafuta, ili kila mtu akafurahi Idi hii.
Diwani wetu na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli kwa mchango wake katika kukumbuka kwamba kuna ndugu zake wa Kiislamu kuweza kuwasaidia kufurahi katika Idi hii Ilfitri.
Hasa amelenga wamama ambao hali zao ambazo zimekaa kidogo azitie nguvu ili waweze kufanya nini? Kusherehekea na wenyewe katika hali iliyokuwa nzuri.
Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV. Asante kwa kutufuatilia.